Huyu Geoffrey Hinton ni mshindi wa Nobel wa physics huyu jamaa. Sawa, nili profesa huko. Tuko pamoja. Sikiliza anachokisema kwenye haya super intelligence manini. Anasemaje? Anasema we need to worry because these things will be a threat to human race. Hebu mtu anisaidie.
Inabidi tuwe na wasiwasi.
Inabidi tuwe na wasiwasi, tuwe na mashaka kidogo. Kwa nini?
Kwa sababu inaenda kuwa tishio.
Ni tishio to human race. Kwa nani? Kwa binadamu akao duniani. Anamalizia anasemaje? They are smarter than us. Tafsiri yake ni nini?
Kwa sababu vina uwezo mkubwa kuliko sisi.
Nasikia? Yaani kitu kimetengenezwa na mwanadamu, alafu kina uwezo, kina akili, kina ufahamu, kina utashi kuliko mwanadamu. Are we together kanisa? Jamani, are we together watakatifu wa Bwana? Ninamshukuru Mungu, kanisa la mtandaoni linazidi kuwa kubwa. Hebu tumpe Yesu makofi watakatifu. Na Bwana amekuwa mwema hapa Betheli. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Luka ngapi? Hebu tusome mstari wa 10. Kisha aliwaambia, taifa litaondoka kupigana na taifa,
na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi na njaa na tauni mahali mahali, na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni.
Hebu naomba tukimbie kwenye Ufunuo. Hebu tusome wote kwa jina la Yesu. Twende.
Hapa ndipo penye hekima,
yeye aliye na akili aihesabu hesabu ya mnyama
na huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666.
Baba, thank you for your word. In the name of Jesus, give us understanding and the very knowledge to know thy will and to know thy word and thy mystery. In Jesus Christ's name. Amen. Amen. Mungu atubariki. Naomba tuketi kanisa la Bwana. Tumesoma haya maandiko, ni lazima tufahamu mwenendo wa dunia ulivyo na mambo yanayotokea humu duniani na kwa wanadamu tunaokaa duniani, na kujua haya yanayotokea yameandikwa, na kama yameandikwa yanatoa ishara gani kwamba sasa tunaishi siku zimeisha. Mungu atusaidie sana. Kuna mtu mmoja nikamsikia, niliogopa kidogo. Nikasema yeye alisema, sio mimi, sawa? Sema nyakati hizi kama ukiona kuna kanisa lihubiri nyakati za mwisho, ogopa sana. Kasema huyo naye amesema ni mwache. Jamani, Mungu atusaidie sana. Jamani, Mungu atusaidie watakatifu wa Bwana. Ila nachomshukuru Mungu, Betheli Bwana ametupendelea kutufunulia siri hizi. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sehemu ya tatu ni kuhusu ulimwengu kwa ujumla wake. Kuna mambo matatu tutaangalia pale. Tukisema ulimwengu tunamaanisha dunia na wakao duniani. Yaani ulimwengu na walimwengu. Na ukishazungumza wanadamu ni wote, waliookoka, wasiokoka. Are we together? Wenye dini zao, wasio na dini zao, wanaosali, wasioenda kusali, watu wa kila aina, wanawake kwa wanaume, watoto kwa wakubwa, wenye vyeo, wasio na vyeo, alimradi tu mwanadamu anatumbukia kwenye mkumbo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kwa habari ya hii dunia, kuna vitu vinatokea kwa ujumla wake ambavyo vinatupa kiashiria cha kujua sasa Tuko nyakati za mwisho. Watakatifu, tuko pamoja. Ule mstari wa 10 maandiko yanasemaje? Naomba mtu anisomee. Unajua nilikwambia pia vitu vingi vinavyotokea taifa la Israeli vina reflect mambo yanayotokea, yatakayotokea au yanayoanza kutokea kwenye hii dunia. Are we together kanisa? Nisomee hiyo 21:10 anasemaje?
21:10 inasema, kisha aliwaambia, taifa litaondoka kupigana na taifa.
Nasikia. Nani aliwaambia huyo? Jamani, nani aliwaambia huyo?
Yesu.
Alisemaje?
Taifa litaondoka kupigana
Taifa litaondoka kupigana na nini?
Na taifa. Na ufalme kupigana na ufalme.
Tumsaidie. Na nini?
Na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi.
Kutakuwa na nini?
Matetemeko makubwa ya nchi. Na njaa.
Mnasikia?
Na tauni mahali mahali.
Mnasikia?
Na mambo ya kutisha.
Mnasikia?
Na ishara kuu kutoka mbinguni.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Now anazungumza kutakuwa na nini? Cha kwanza ameanza na nini? Ameanza na vita. Sasa ukisoma vizuri Biblia ya Kiyunani anasema vita na revolution. Revolution ni nini? Ni mapinduzi, mapinduzi. Sawa, akastotas. Jamani, tuko pamoja? Kutakuwa na mavita na mapinduzi, yani huyo anajisikia nikampindue yule, huyo anajisikia na sisi tupindue hiki. Yani ni mavita, ni mapinduzi pinduzi, ni mawasiwasi, au wanaasi huku, au wanaasi serikali, au wanaasi kile, au wanaasi taifa. Ni mavita juu ya vita. Jamani, are we together kanisa? Naomba niwaulize sasa hivi kinachoendelea kwenye dunia ni nini? Kinachoendelea kwenye dunia ni nini? Alafu niwaambie siri watakatifu wa Bwana, kama mlikuwa mfahamu. Unajua, si unajua kuna vita tatu itakuja sasa, yuko mbele kidogo kule. Sawa, nisigusie sana. Ila siku zote hizi vita za dunia ukiangalia historia hata kwenye simu yako huko, zinaanza na tuvita au tudogo tudogo. Angalieni vita ya kwanza ya dunia. Ni watu tu fulani wawili tu. Huyu kiongozi wa nchi na kiongozi walipishana pishanaje sijui, wakataka kutwangana, na kila mmoja akataka kutawala Ulaya, kila mmoja akataka kutawala dunia. Wakatwangana, dunia nzima ikaambukizwa, dunia ikatumbukia kwenye vita. Milioni 31 watu wakakatika. Pointi 2. Tunaenda pamoja watakatifu wa Bwana. Kikatengenezwa kiamani amani, watu wakakaa mezani, basi tuachane tuachane. Wakaendelea, wanavyoendelea kila mtu ana bifu lake, akaenda kujipanga zaidi, akajua sasa niko tayari nianzishe tena. Ikazaliwa vita ya pili. Genge tena watu wachache tu, haiwezekani, haiwezekani. Vikaanza vivita vidogo vidogo tu, huyu na huyu. Mara huyu ana watu wake wakamuunganisha, na huyu naye ana genge lake likaunganika, nchi zikaunganika, hawa nao wana watu wao, hawa nao wana watu wao. Nini kikatokea? Vita pili ikalipuka. Milioni 50 na ngapi watu wakapukutika. Hizo ndio takwimu ziko kwenye simu yenu. Jamani, tunaelewana watakatifu wa Bwana? Wangapi tuko pamoja? Vita ya kwanza na pili ya dunia nilikuwa naangalia, ilitafuna watu karibuni milioni 80 na ngapi? Yaani zaidi hata population ya Tanzania nzima ya sasa hivi, sio wakati huo. Umeelewana jamani? Vita. Tuko pamoja. 45 baraza likakaa, likaanzishwa la UN. Alafu watu wakatuiza, jamani tuheshimiane. Sasa mnaonaje? Na kama ulijua hata sisi Tanzania tulipigana vita ya dunia, watu wa historia si ni sawa? Sisi tulipigana kumtetea nani hapa? Mjerumani, Mwingereza. Tulipigana kwa upande gani? Tujua Mjerumani, tujua Mwingereza. Yaani lakini wanaotwangana ni Mjerumani na Mwingereza. Na sisi sote tunaingiza mpigeni huyo. Wewe jamani. Na ndio hizi vita zilivyo. Unajua hata ni kupandikizia chuki kwa mtu, unakuta huyu hajakuchukia lakini mtu kakupandikiza mpaka unaona unajikuta unamchukia mtu fulani tu, ila hajakufanyia kitu. Na shetani alivyo huwa anapumbaza watu hata kuhoji kwamba lakini naambiwa nimchukie huyu, kwani kanifanyia nini? Mbona hajanifanyia kitu? Na si Tanzania watu wakaingizwa kwenye vita, lakini mataifa Ulaya, Ujerumani, sijui Uingereza wanatwangana.
Are we together kanisa? Dunia nzima ikarupt mavita. Now, sasa hivi nini kinaendelea? Niwaulize jamani, sasa hivi nini kinaendelea? Vita, amani? Sasa usiangalie ni wao tu wanapigana. Mmeshaona pinchi inayotupata dunia nzima? Au hamuoni? Maana kuna mtu kapiga kabari, asilimia 20 za mafuta hazipiti hapa, zitapita kwa amri yangu. Si mmenichokoza? Nini kinaathirika? Dunia nzima. Dunia nzima italipuka. Na huyu anayepigana na huyu, kila mmoja naye ana watu wake. Tunaelewana kanisa? Haleluya kanisa. Now sasa naomba nikupe dalili zingine za dunia, ambapo hapa sasa natamani ndio tutakaa kidogo. Mambo mengine yatakayotokea kwenye hizi siku za mwisho kabla ya unyakuo, na iwe ishara ili kujua kumbe tunanyakuliwa sekunde yoyote kuanzia sasa hivi. Are we together? Eh? Jamani, are we together kanisa la Bwana? Eh? Anasema, nisomee 24:12 Mathayo. Anasemaje?
Mathayo 24 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, kwa sababu ya kuongezeka maasi.
Kwa sababu ya kuongezeka maasi. Kwa hiyo siku hizi maasi lazima yaongezeke. Ya Kiingereza ametumia rebellions against God, uasi dhidi ya mambo ya Mungu.
Upendo wa wengi utapoa.
Utadeteriorate, utatafuna, utaua upendo wa wengi. Na tukizungumza upendo, ni kati ya upendo wa mtu na Mungu na upendo kati ya mtu na mtu. Narudia. Unavyosikia upendo is between the mtu na Mungu na mtu na mtu. Naomba niwaambie, kizazi tunachokiishi upendo umezidi. Jamani, are we together watakatifu wa Bwana? Haya, niulize, upendo kwa Mungu kwa wanadamu umezidi? Baba akusaidie, Baba nisaidie, kwangu na kwako uzidi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hata kama dunia itapinda, Baba tupe neema, upendo wetu kwa Mungu ukazidi, upendo wetu kati ya wewe na wewe ukazidi kwa jina la Yesu aliye hai. Jamani, haleluya. Hayo yote yanasababishwa na nini? Na maasi kuongezeka. Maasi gani hayo? Yuda 1:4 anazungumza. Nisaidie kusoma Thesalonike wa pili 7. Maana anasemaje?
Neno la Mungu inasema, maana ile siri ya kuasi hivi, Ya kuasi hivi sasa inatenda kazi.
Ile siri ya nini? Wakati gani inatenda kazi? Wakati ujao?
Hivi sasa.
Jamani, nauliza, wakati gani inatenda kazi? Wakati wa ujao au sasa?
Sasa.
Kwa hiyo Yesu anaufunua uasi utakavyokuwa mwingi. Paulo anauconfirm umeshaanza kazi sasa. Ila anamalizia anasemaje?
Lakini yuko azuiaye sasa, hata atakapoondolewa.
Yuko azuiaye Umeelewa leo andiko? Kuna anayezuia. Nani anayezuia uasi usiwe dhahiri moja kwa moja? Kanisa mtakatifu. Mtakatifu naye akichotwa kwenye uasi, nini kitazuia? Hakuna kitakachozuia. Na nielewa watakatifu wa Bwana. Ndio maana Yesu anaona, kabla hujaendelea sana, bora nimchukue haraka mtakatifu. Kwa hiyo hii ni ishara ya kwamba Yesu yuko malangoni kuchukua haraka watakatifu ili uasi usije ukaribu watu. Kanisa, haleluya. Anazungumza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uasi mwingine anaueleza pale kwenye Yuda.
Yuda mstari ule wa 4, neno la Mungu linasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri.
Kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Humkana uasi. Jamani, tunaelewana? Kwani kukana nini? Si kuasi? Jamani, are we together kanisa? Kimbia mstari wa 7.
Mstari wa 7 unasema kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando.
Kwa nini ameitolea mfano Sodoma na Gomora? Ule ni uasi namba moja ambao Mungu aliukataa. Mnafahamu mambo ya Sodoma na Gomora alivyokuwa. Mambo ya ushoga, mambo ya uovu, mambo ya zinaa, mambo ya kila aina ya uchafu, mambo ya kila aina ya uharibifu. Naomba niulize, sasa hivi hayapo? Yapo? Nauliza tena, sasa hivi yapo hayapo? Na unaambiwa ndio uhuru wa binadamu, usiingilie haki za binadamu. Hatukupi msaada usipokubali haya. Naelewa na watakatifu wa Bwana. Siku moja nikamsoma Robert Mugabe. Hiyo rais alikaa muda mrefu sana, anaitwa nani? Ni Mugabe nafikiri, si ndio? Yule wa Zimbabwe. Ni Mugabe. Siku moja niliona article yake, nilikuwa nasoma kitabu chake. Kinasema wazungu. Anasema wametuletea dini wakatulazimisha kuoa mke mmoja, tulikuwa tunaoa wake wengi. Sawa, huyo ni Mugabe, sio andiko. Wamelazimisha, wangapi alisoma hiyo andiko yake? Anasema wametuzuia kuoa wake wengi, alafu baadaye wanakuja kutugeuza, wanasema nyinyi ndio mlikosea, oaneni wanaume kwa wanaume. Sasa Mugabe akasema sasa ipi dhambi zaidi, kuoana wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanaume, au ni vile vile zamani mwanaume awe na wake wengi kama kina Suleiman? Maana yule mzee naye alikuwa Mkristo. Siko hapa kutetea polygamy, ndoa ya wake wengi au wake wachache, hapana. Maana hata andiko limesema ndoa mke mmoja na mume mmoja. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa kusema hivi, ishara hizi za uharibifu wa dunia zimeshafika climax, zimeshafika kiwango cha juu mno ambacho Mungu amechoka kuvumilia. Wangapi tunaelewa na watakatifu wa Bwana? Jamani, wangapi tunaelewa na kanisa la Bwana? Niko na mtu mmoja nikatembea naye siku moja, nikasema, naambia bwana jamaa fataki. Kauliza fataki ndio nini? Akasema huyu jamaa bwana huyu kazi yake ni watoto wa shule. Walimu wangu, Mungu awasaidie sana. Watoto wanadanganywa, watoto wamezaliwa familia zetu maskini. Ni jamaa tu linapita lina vichipsi chipsi vyake, linadanganya vitoto vyetu vya shule. Baba, tuepushe kwa jina la Yesu aliye hai. Yaani mtu haoni aibu, haoni ajabu. Katongoza katoto kafu mtu, yeye kwake sawa, baba na ndevu zake, baba na mvi zake. Ndiko dunia huko haijafika, imefika. Naomba niwaulize, imefika haijafika? Huo ndio Usodoma ambao Yuda anauzungumzia. Naomba uketi binti yangu. Sasa naomba niulize, huo uasi au sio uasi? Are we together kanisa? Jamani, are we together watakatifu wa Bwana? Mambo mengine. Kimbia Timotheo wa pili 3:1-5. Pointi nyingine. Maandiko anasema upendo wa wengi utapoa. Naomba niulize, upendo umeongezeka umepoa? Pia. Wa pili 3:1-5.
Timotheo wa pili.
Kimbia haraka nisome hapo.
Neno la Mungu inasema, lakini ufahamu neno hili.
Lakini ufahamu neno hili. Haya yanahitaji ufahamu kanisa la Bwana.
Amen. Ya kuwa siku za mwisho.
Siku za nini?
Za mwisho.
Jamani, siku za nini?
Za mwisho.
Anamalizia, kuna kitu kigumu anazungumza, anasemaje?
Kutakuwako nyakati za hatari.
Mnasikia? Mnasikia? Siku za mwisho kutakuwako na nini?
Nyakati
Nyakati za hatari. Kwa hiyo sio nyepesi hizi. Alafu anaanza kuzifafanua. Sikiliza hapo,
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe.
Mnasikia? Maana watu ni wanadamu wote, waliookoka, wasiookoka, watu wenye dhambi, wasio na dhambi, wasio na dini, yani watu wote tu. Nini kitatokea?
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe.
Nasikia? Naomba niulize, sasa hivi tunajipenda, tunampenda jirani?
Tunajipenda.
Yaani hadi kwenye ndoa unakuta baba anajipenda kuliko mke. Jamani, Mungu aturehemu. Hebu endelea tu.
Wenye kupenda fedha.
Wenye kupenda nini?
Wenye kupenda fedha.
Wenye kupenda nini?
Fedha.
Naomba niulize, haya jamani yako tu kwa wenye dhambi.
Hapana.
Kwetu ni mambo yatakayoikumba dunia na wanadamu wote wakao duniani. Anamaliziaje?
Wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao.
Nasikia. Mnasikia? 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 Yeah. Ehe. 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 Anaelezwa Timotheo na Paulo, anamwambia mwanangu, au jiepushe nao hao. Yaani wewe popote unapomwona mtu aina hiyo unajiepusha naye tu, unamsaidia basi unajiepusha naye. Ukimwona kwenye kwaya mwana kwa mwenzako, yani huyu wa hivi ngoja tumsaidie, lakini huku niwe naye mbali. Akiwa mtani, huyu nimsaidie lakini niwe naye mbali. Anaambiwa Timotheo, jamani, haleluya. Wapendwa, tuko pamoja kanisa. Naomba niulize, watu wao wako nje tu, ndani huko. Uliza jirani yako hapo uko wapi? Na mimi nijiambie nafsi yangu hapo niko wapi? Alafu mtizame usoni kidogo, muulize hapo uko kundi gani? Siku hizi za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Haya ndio atakao kuwepo. Are we together? Sasa haya tunayaona ndani, tunayaona nje, bado ushtuki, hizi ni siku za mwisho. Yaani unaenda tu nawe sawa tu. Watakatifu, huu ni wakati wa kumrudia Baba katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen wapendwa. Jamani, haleluya. Kanisa, haleluya. Wapenzi, haleluya. Watu wasiopenda mema wanapenda mabaya. Na ndio maana sasa hivi watenda mabaya ndio unashangaa tu anasifiwa, mwizi anasifiwa. Siku moja nilishangaa watu wanamsema, jamaa amepiga vizuri bwana, ana hela. Jana mama wa Kilembe naye akanipa ushuhuda mgumu sana, nikashuka sasa, haya tu yaache. Ya kwenye kanisa fulani ya mzee fulani, haya nao tu yaache. Jamani, Mungu atusaidie watakatifu. Kanisa, we together. Ukishaona vitu vya kidunia viko huko duniani na vingine viko huko kanisani, uelewe tu tuko siku za mwisho, yalishasemwa. Nini cha kufanya? Uwe makini kwa jina la Yesu. Niwe makini kwa jina la Yesu. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Now, naomba kimbia Danieli 12 mstari wa 4.
Danieli 12 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, lakini wewe e Danieli.
Unasikia Danieli hapa ameshazeeka. Sura 12 ndio mwisho kwa ameshazeeka. Sikiza Mungu anavyomwambia, jamaa amezeeka, lakini bado ili babu limeshiba mifungo, limeshiba kumlingana Bwana, mpaka linazeeka. Ili babu linafunga, linafunga. Alijali limeambiwa kuna pressure, kuna kisukari, linafunga. Sasa sura 12 Mungu analifariji, analiambia Danieli, mwanangu, sasa utastarehe. Baba akupe kustarehe kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Jamani, haleluya kanisa.
Amen.
Alafu sikiliza, akalitazamisha sasa jambo la mwisho kabisa la msingi, baada ya kumuonyesha matawala ya dunia, baada ya kumuonyesha majuma yote 70, baada ya kumuonyesha kila kitu. Sasa hapa ndio Mungu anamalizia, anamweza kitu cha msingi cha mwisho ambacho hicho ndio Baba tusaidie kukijua katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Hii ndio anamalizia, ndio mwisho kwa Danieli, ambayo ndio tuko hapa sasa hivi. Isomee hapo mwanangu. Na tutaanza kitabu cha Danieli muda si mrefu.
Neno la Mungu inasema,
Amina kanisa la Bwana. Sikilizeni hapo anasemaje?
Neno la Mungu inasema, lakini wewe e Daniel, yafunge maneno haya,
Yafunge haya.
ukatie muhuri kitabu,
Alafu kagonge muhuri haya,
hata wakati wa mwisho.
Maana nyakati hizi bado, haya ni ya nyakati za mwisho.
Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka.
Nasikia. Hapa ndio nataka tuangalie kwa kina. Nyakati za mwisho nini kitaongezeka? Naomba niwaulize, haya yanaongezeka kwa mataifa peke yake au kwa watu waliookoka peke yake? Kwa watu wote.
Ndio maana nikwambia dalili ya tatu ni mambo yatakayotokea duniani na kwa walimwengu na kwa wanadamu wote, haijalishi ameokoka hajaokoka, yatatokea tu. Maarifa kuongezeka. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Sasa hivi kuna vitu viwili tunatamani nikizungumze kwa habari ya mataifa maarifa kuongezeka. Dunia imeshafika mbali. Siwezi kusahau siku moja niko New York, nikashangaa unatokea tu kwenye screen tu hivi inakueleza habari zako zote, ndege unayoenda. Yaani ukiweka tu uso wako unapigwa ile uso nini ile wanaita face nini? Mnahitaji kwenye simu ndio imekuja sasa hivi inaitwa face nini? Face nini sijui face print sijui nini. Ukipiga tu ile taarifa zinatoka kwenye screen, unasoma tu hapo kwenye screen, ndege hii sijui hiki, unaenda wapi, wewe umetoka wapi, umetoka Tanzania, passport na hapo, kila kitu unajiona, unajitizama pale alafu unaondoka. Tuko pamoja jamani? Nikashangaa nakuja mwingine anaangalia tu taarifa zinakuja. Yaani kila mmoja anajiona yeye tu, wala umuoni mwenza, huoni taarifa za ila yeye anajiona za kwa. Nikashangaa hii dunia imefika mbali. Tuko pamoja kanisa la Bwana. Jamani, tunaelewana watakatifu wa Bwana? Kanisa tunaelewana? Now, kuna kitu umekisikia kinaitwa AI. Wangapi wameshakisikia? Watoto wetu wangapi wamesikia kitu kinaitwa AI? Kiswahili kinaitwaje? Akili bandia. Si ndio? Si ndio jamani? Yaani sasa hivi kinatengenezwa kitu alafu kinawekewa akili, kwa kifupi. Ndio hivyo tu. Au mwanadamu anakuwa program, anawekewa chipu alafu anawekewa akili nyingine. Tumeelewa na watakatifu wa Bwana? Nisikilizeni watakatifu. Huko kuna kojoe AI. Ngoja niwaambie sasa, na naomba mlitizame ndio mjue maarifa yalivyoongezeka. Huko dunia ilishahama. Sasa hivi kuna kitu kingine, hicho ndio kibaya zaidi, kinaitwaje? Wangapi wamesikia kitu kinaitwa AGI? Artificial General Intelligence. Yaani ile AI imeongezeka teknolojia zaidi, inaitwa Artificial General Intelligence. Yaani ile kitu kimeongezewa maarifa, yaani ile kitu hata li robot, li mashine, mwanadamu ameongezewa tena zaidi. Yaani li kitu linaweza likatengenezwa likawa tu kama binadamu. Tuko pamoja jamani? Yaani AI haitoshi. Watu, yani Mungu aturehemu sana kanisa la Bwana. AI yenyewe ishamshinda karibuni mwanadamu akili, lakini kimeongezeka kitu kingine, hicho kinamzidi zaidi mwanadamu, kinaitwa Artificial General Intelligence. Wangapi tunaelewa na kanisa? Watu wakiona hiki bado bado sana. Kuna cha tatu hiki ndio nimekiogopa sana, kinaitwa Artificial Super Intelligence. Na hichi bado hakijazinduliwa. Sasa hiki, yani ile akili inawekewa mpaka utashi. Kwa unaweza kutengeneza robot likawekewa mpaka na utashi, will, free will. Unajua Mungu alivyomuumba mwanadamu, naomba mnisikize, ndio maana nakwambia uasi ni mkubwa sana. When God created human being, he insert the free will. Mungu aliwekeza kwa mwanadamu. Free will ni nini kwa Kiswahili? Utashi, maamuzi, si ndio? Ni nini kingine Mchina? Utashi huru. Sawa jamani? Ule ndio Mungu amemwekea mwanadamu peke yake nje ya viumbe vingine vyote. Yaani mwanadamu awe tofauti na viumbe vingine vyote, Mungu ndo akamwekea hicho basi. Kwa hiyo Mungu sio mjinga asiweke kwa viumbe vingine. Hapana. Akakiweka kwa mwanadamu peke yake. Kwa viumbe vingine vyote havina hicho kitu. Jamani, are you together kanisa la Bwana? Sasa hii super artificial super intelligence, ama korokoro wote wanaotengenezwa, watu wataongezewa mpaka hiyo free will. Yaani kuna siku unaweza, sijui nitoe mfano gani? Yaani unaweza ukatengeneza kitu afu kikakucontrol na wewe sasa. Let me give you example rahisi tu. Kwa mfano labda una simu yako, si ndio? Sawa jamani? Sasa hivi tunajua kwa mfano hivi vitu vimewekewa ile artificial intelligence tu, vina artificial intelligence ndogo sana, ndogo mno, ndogo mno. Sasa itakapoingizwa hizo program na nini hizo simu hizi tunajua zikipata joto, zikiisha beti tu zinazimika zenyewe. Au umeendesha sana imechoka na kuharibikia, unapeleka kwa fundi, si ndio jamani? Ikishakuwa na free will itakwambia bwana usinikomandi sana, nimechoka, niache kupumzika, niache nipumzike. Ina utashi.
Sawa jamani, umeniweka mfukoni sana, nimechoka, nataka nipate hewa. Ina utashi. Are we together kanisa? Sijachati na iPhone, yani nakwambia tu yenyewe, maana hizi artificial intelligence unajua vinasema, si ndio jamani eh? Hizi ni program tu zinawekwa huko, si ndio eh? Sasa vitu vitawekewa mpaka vitakuwa na utashi. Marobot matakataka yatakuwa na utashi, yani zaidi ya mwanadamu. Alafu kitakachoongezwa hii ni super zaidi ya mwanadamu. Are we together kanisa? Ngoja nikuulize, ngoja nikotie hapo watu waliosema mainjinia waya madude, alafu ndio wenyewe wametoa comment sasa. Sawa eh? Na ukitaka kudhibitisha, just look at your phone, look at your YouTube, utayaona haya anayoyasema. Are we together kanisa la Bwana? Sikiliza huyu anaitwa wangapi anamjua Elon Musk? Wangapi anamjua Elon Musk? Elon Musk nani anamjua au amemsoma soma tu? Si ndio tunatumia internet yake sasa asilimia kubwa, si ndio jamani? SpaceX sio ndio hivi simu vyetu vinafanya kazi kwenye mtandao wake. Sawa jamani, akiamua kuzima wote tunasize. Sikiliza anavyo comment kwenye hii artificial super intelligence. Sikiliza, anasema hivi, Mchina mweusi au mtu wa Kiingereza ajiandae kunitafsiria. Anasema this is like summoning a demon. Maana yake nini? Hii super artificial intelligence is like summoning a demon. Ni kama kuzungumza kuyaita majini. Anazungumza na iko kwenye YouTube zenu. Haya tunayaona alafu hatushtuki, tunashangilia tu. Simu yako ina artificial intelligence. Ah, umechelewa. Yangu inayo mwenzako. Yako ina super, yangu ina super intelligence. Is like summoning a demon. Na haya tunayaona hatushtuki, tuko siku za mwisho. Tumechotwa, tunakimbia kila mahali, maandiko yasema watakimbia, watajivuna, tunang'ang'ana kujivuna tu. Yangu wewe nini AI? Ah, iko nyuma. Mimi niko super sasa hivi artificial. Huyu mwenzako wanaotengeneza anakuambia is like summoning a demon. Maana likitu linawekwa kwenye simu lako, likitu linawekwa kwenye madude gani, linakuwa zaidi hata mwanadamu. Yani it's like a demon. Na mnafahamu shetani is a spirit, na ana uwezo zaidi ya mwanadamu wa kawaida. Sisi tunamshinda shetani kwa sababu tunaye roho ya Mungu. Can you understand this? Eh? Ukikosa roho ya Mungu, shetani ana akili, ana nguvu, ana hiki kuliko mwanadamu. Are we together kanisa? Sasa ama vitu ni kama vile shetani mwenyewe. Are we together kanisa? Haya tunayaona hatushtuki. Danieli anaonyeshwa, anasema mwanangu utastarehe kwa mstari wa mwisho, ila haya uyagonge muri, maana bado nyakati hizi ni za mwisho. Danieli anaambiwa mwanangu, maarifa yatazidi mno. Mungu atusaidie kuyajua haya. Haleluya kanisa. Ngapi tunaenda pamoja? Watakatifu wangapi tunaenda pamoja? Kanisa wangapi tunaenda pamoja? Ngoja nikwambie mwingine. Haya, huyu mzee naye wa Microsoft anaitwa nani? It is a profound agent to reshape our lives. Hiki ni agent, ni wakala wa to reshape our lives. Ni kufanya nini? Kutushape upya maisha yetu wanadamu. Are we together kanisa? Jamani, are we together watakatifu wa Bwana? Yaani maisha unayoishi wewe, kumjua Mungu, sijui kufanya nini, kutafuta ugali, hayo sio maisha. Ila haya ujue vitu vya ziada, ujue hata kufanya nini, vitu vingine vicheze kama kipepo pepo. Haya ndio yatashape maisha yako. Ndio maana tunasema mfanyabiashara unatakiwa muombe Mungu. Nilikwambia tuombe akili na ufahamu. Sawa jamani, eh? Jamani, are we together kanisa la Bwana, eh? Are we together watakatifu wa Bwana? Amina kanisa. Kwa nini mshirikina akienda kwa mganga anaweza akaanza duka lake likachanua? Wewe hauna maombi utasota. Kwa nini? Kuna kitu tu cha kiziada cha kiufahamu amewekewa kule cha kipepo, ndio maana kwake mambo kwa nje duniani yataonekana atakimbia. Basi imereshape maisha yake. Kanisa, we together? Haya, tuachane na huyo mzee wa Microsoft. Kuna huyu jamaa anaitwa Geoffrey Hinton, nitaishia huyo tu. Tena huyu jamaa alipata Nobel Prize ya physics. Sawa jamani, eh?
Jamani, haleluya kanisa. Mnisamee watu wa physics nawapenda, maana Bwana alinipa neema nisomaga physics ya level, kwa nilikuwa naipenda sana. Kwa na watu kidogo ninapenda penda. Sikiza unachosema. Anasema huyu Geoffrey Hinton ni mshindi wa Nobel wa physics huyu jamaa. Sawa, nili professor huko. Tuko pamoja. Sikiliza anachokisema kwenye ama super intelligence manini. Anasemaje? Anasema we need to worry because these things will be a threat to human race. Hebu mtu anisaidie.
Inabidi tuwe na wasiwasi.
Inabidi tuwe na wasiwasi, tuwe na mashaka kidogo. Kwa nini?
Kwa sababu inaenda kuwa tishio.
Ni tishio to human race. Kwa nani? Kwa binadamu akao duniani. Anamalizia anasemaje? They are smarter than us. Tafsiri yake ni nini?
Kwa sababu vina uwezo mkubwa kuliko sisi.
Nasikia? Yaani kitu kimetengenezwa na mwanadamu, alafu kina uwezo, kina akili, kina ufahamu, kina utashi kuliko mwanadamu. Are we together kanisa? Jamani, are we together watakatifu wa Bwana? Mungu atusaidie kwa jina la Yesu kuyajua haya. Kanisa nisaidie kusema amen. Ndio Daniel anaambiwa maarifa ya dunia siku hizo yatafika huko. Daniel usiwe mshabiki, tulia na Mungu. Haleluya kanisa la Bwana. Wangapi tunaelewa na watakatifu wa Mungu? Sasa ngojeni niwaambie kanisa la Bwana. Hizi mnazoona nyinyi digital chip, mnaiona ma robot, mnazoona hizi mashine, madege makubwa kwenda yenyewe. Sawa jamani, mfano mzee hata mavita tu haya tunayaona, watu wanatumiana madroni. Droni linatembea kilomita elfu ngapi? 2000, si ndio jamani? Si ndio kutoka Irani mpaka Dubai, ile iliyopiga Dubai ni kilomita zaidi ya 2000 ile, si ndio watakatifu wa Bwana? Kilomita 2000 kutoka Dar es Salaam mpaka wapi? Mpaka wapi? Kwa mnaoenda hizi nchi za nje kidogo za nani za Afrika za wapi? Ni almost ni kama unazidi Zambia, si ndio jamani? Ni kama Dar mpaka, maana Dar mpaka Mbeya ni kilomita 1000 kama sijakosea, si ndio watakatifu? Kama imepelea imezidi kidogo au imepelea kidogo. Ni kilomita ngapi watu wa Mbeya? Dar Mbeya. Haya, Dar Mwanza, watu wa Mwanza ni kilomita ngapi? Hatujui makwetu. Nyinyi Wazaramu kama mimi. Haya, Dar Bukoba kilomita ngapi? Nyinyi watu mbalimbali. Dar Musoma kilomita ngapi? Dar Kigoma kilomita ngapi? Yaani humu ndani. Hebu mtu aniambie. Nachojua kilomita 2000 ni almost unazidi, uenda ukazidi Zambia huko, Lusaka sijui wapi huko. Sasa fikiria mtu anabonyeza tu button, ili kitu linaenda lenyewe tu bila rubani bila nini, linaenda kwa maya yamewekewa ma AI, kwa lina akili yake inamuongoza. Yaani haya madude yamewekewa in hizi intelligence nazozisema hizi. Ndio maana yanaenda anajiongoza yenyewe. Are we together? Hayo tunaona yamewekewa hizo akili zinaitwa AI. Jamani, are we together? Kwa wewe unalibonyeza tu hapo, unaruhusu ile akili inaanza kufanya kazi. Lenyewe linajiendesha, halihitaji mtu. Lina akili kuliko mtu. Mtu ataliumbisha umbisha, ila lenyewe ndio linataka lijiongoze lenyewe. Are we together kanisa la Bwana? Linafika exactly point pale pale, linapiga hapo hapo kama jengo fulani hapo hapo. Yaani inatoka Dar labda mpaka Lusaka, linapiga hapo hapo na alikosei jengo, lina akili yake. Tumeelewana watakatifu wa Bwana? Linajua, limeshakuwa programmed, nitamkwepaje adui, nitakwepaje rada. Wewe ungeenda ungeharibu haribu, bora liende lenyewe, maana lina akili kukuzidi. They are smarter than human race. Maarifa yalivyoongezeka. Baba tusaidie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nisaidie kusema amen watakatifu wa Bwana. Jamani, nisaidieni kusema ameni watu wa Mungu. Wapenzi, nisaidieni kusema ameni kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna kitu ninaogopa hapa, siku moja nikikivaa msije mkaniita Freemason. Mpaka nikamwambia mke wangu hiki hiki nibadilishie. Sasa hivi benki zetu hizi tumezoea kadi, si ndio? Huko sasa walishahama. Siku hizi unapewa pete. Sawa, hii ni pete yangu ya ndoa, sio ya hiyo jamani. Kwa sababu pastor ana artificial intelligence nini? Hii ni ya ndoa, haina chochote.
Ila hawa benki wana pete, wana nini sijui, sawa, bangili sijui, lakini kuna pete. Hiyo pete inawekewa hiyo chip ya artificial intelligence. Kwa hiyo uhitaji tena kadi. Yaani ukienda supermarket unaigusisha tu, tit, tit, unaingiza password, wanakata hela zao zilizokuwa zimeandikwa pale. Ukitaka kutuma hela Ulaya, unaigusisha tu hapo kwenye tit, tit, tit. Ukienda kwenye ATM kuna kisehemu chake unakigusisha tu, kina noti tit, tit, ni pete tu. Lakini imewekewa chip ya artificial intelligence, kwa kila kitu kinaenda. Siku moja mke wangu akaniambia, mpenzi nikuletee na wewe wa kisasa. Akasema, kanisa hili nisije nikapigwa mawe. Mchungaji ana pete ya bahati. Ndiko dunia imefika huko. Are we together kanisa? Jamani, are we together? Kwa vina akili kuliko mwanadamu. Sasa hivi ni vitu gani? Mungu atusaidie sana. Kidogo ninaanza kumwangalia huyu anayesema ni kama kuita majini, kama na mimi naanza kuogopa ogopa hivi. Baba tusaidie. Unavyoona haya, wewe mwanadamu usiwe mshabiki. Jamani,
Wenzenu una pete. Hii ndio ATM yangu. Oneni jamani, semeni amen.
Unatakiwa uelewe hapa nimeivaa tu lili super intelligence na linaniongoza, lina akili kuliko mimi. Hizi ni nyakati za mwisho. Bas, unahitaji kuwa mshabiki. Unahitaji tu kujiongeza kwenye ufahamu wa kimungu kwamba niko siku za mwisho na hili lipete langu. Jamani, haleluya kanisa. Sio kututambia tambia, hapana. Nilikwambia kanisa tuepuke ushabiki. Haleluya watakatifu. Nao nimalize. Siku moja nilishangaa huku kwetu, sijui kama imeshafika sasa hivi Ulaya na Marekani magari hayana dereva. Wangapi ameshayaona jamani? Nitaka nikuweke. Yaani gari unafika unaliprogram tu, lina akili, linajua hapa niende speed gani, hapa mbele kuna matani punguze, pale kuna tuta, lina sense, lina waves, lina kila kitu, limewekewa akili, linajua hapa nikate kona, maana umeshali program kwenye Google, nataka niende direction nani fulani, alihitaji dereva. Yaani unakaa tu linakuendesha lenyewe, unaendelea kuchati tu, kuangalia sijui nani kavaa nini, wigi gani nzuri, wewe unavyoendelea gari linakuendesha, na bado Mkristo ushtuki. Haya ndio maarifa aliyosema Danieli. Na unaenjoy jamani dunia. Kuna magari hayana dereva. Siku moja Mungu alinipa neema, niliogopa. Nilipata neema siku moja kwenda Dubai. Nilikwambia Dubai Mungu atupa watafungua kanisa, si ndio eh? Kuna kibali fulani Mungu amenipa. Sasa siku moja nikapandaga ndege lao ili Emirates ili. Sasa tumekaa kule ndani, baadaye nikashtuka. Nikaa nimekaa karibu kabisa na madeva, nikaa kama nawaona hivi. Kuna saa nikaona wametoka. Kuna jambo fulani Mungu alilifanya niliwashuhudiaga. Sawa eh? Sawa jamani, si mnakumbuka niwashuhudiaga Mungu alinitumia kuna kabinti fulani kakafufuka ndani ya ndege, si ndio eh? Jamani, haleluya kanisa. Saidie kumpa Yesu makofi mengi. Nikashangaa, nikaona marubani wote wanakuja wanatoka. Alafu anaongea, tunaongea nao. Alafu dudi liko linaenda tu lenyewe. Sasa mimi ndio kwa mara ya kwanza nashuka, sio hii bana, hili likitubwaga hapa. Na ile benyewe inaongea tu. Na manyota, madude, manyota nyota yao yale yanaongea tu, yananisemesha, yanaongea na Viingereza vyao. Thank you very much, you know. Dude linatembea tu lenyewe. Vidada vile havina habari, vinaendelea tu kugawagawa chai, si kugawagawa vitu nini, nyama kuku sijui nini, havina habari wala wasiwasi. Dude linaenda tu lenyewe. Nikamuuliza mtu mmoja jirani yangu, bwana, mbona jamaa ametoka? Akaniambia umesha program kwenye kompyuta, kwa hiyo ni intelligence inafanya kazi. We vipi hujui haya? Jamaa likanizodoa, likanitia masingi mimi mshamba, nikanyamaza, nikasema hapa nitulie tu. Kavipi, ni kawaida hii, hizi huwa zikishafika na ziseti zinaenda zenyewe. Kwa marubani akaanza kupita pita na kule kwa abiria wengine nyuma.
Kama kuna watu wote wameshtuka sijui na nini, basi wanakupoza watu, jamani mnaona sijui nini anaongeongea. Dude linaenda tu. Alafu akarudi likachungulia chungulia pale sijui likabwezemweze vitu gani, likaacha tena likaendelea tena huku. Yaani tunaendelea tu hivyo. Yaani jamaa hana habari, yani anaendelea. Baadaye tunakaribia Dubai, ndio tukaona wote wamerudi, yanavavama mikanda yao, yanaanza kuseti seti, yanaanza. Kidada kinaenda kutangaza,
jamani tunakaribia sasa, mjiandae kushuka, fungeni mikanda, na nini na nini, mjiandae jamani.
Na yeye jamaa anaona nikasema Mungu wangu, yani muda wote tunatembea bila rubani, bila dereva. Dunia ndio imefika huko. Tunaelewana kanisa? Danieli aliyaona haya. Unavyoyaona usiwe mshabiki.
Nimepanda ndege mwenzenu, yaani ngoja nishuhudie rubani akae. Inaenda yenyewe.
Mtu wa Mungu unataka ujue haya ndio maarifa amefika huko. Yesu wangu amekaribia. Yesu amekaribia kurudi. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Nimalize kwa kitu kidogo sana. Nisaidie kunisomea 13:18. Nimalize pale. Alafu hapa Mchina mweusi na nani, naomba mtanisaidia kuandika. Nataka nimalize kitu cha msingi sasa. Haya ndio tuyafahamu kama alivyo vyote. Ufunuo anasemaje ile tumeisoma? Kuna maandiko mengi sana nimeruka, nimeacha.
Ufunuo
Haya ndiyo yanayotokea kwa ulimwengu na kwa wanadamu. 13, kumi na ngapi?
Ufunuo sura ya 13 mstari wa 18.
What does the Bible say?
Neno la Mungu inasema, hapa ndipo penye hekima.
Hapa ndiko kwenye nini?
Penye hekima.
Kumbuka Danieli huko nyuma akamwambia Danieli, tutakuongezea hekima, tutakuongezea maarifa. Maana hapo unatakiwa uelewe. Ndio hapo huyo Ufunuo anasema jamani, hapa ni hekima tu ya kimungu. Anasemaje?
Yeye aliye na akili, Na ihesabu hesabu ya mnyama huyo.
Mnasikia? Aliye na akili, sio hizo unazojua wewe jiografia sijui nini. Hapa zinazungumzwa akili za kimungu, aweze kuhesabu. Anasemaje?
Anasema maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666.
666. Hiyo ndio kodi namba ya mnyama ambayo ndio itakuwa kodi ya dunia nzima. We together. Nakumbuka hiyo siri ya kwasi imeshaanza kutenda kazi. Nikuulize kitu. Hivyo unajua umeshaanza kutumia 666 au hujui hilo? Hilo unajua hujui? Wa kanisa naomba niulize, unajua hujui? Wangapi wanatumia internet humu ndani? Vyovyote vile kwenye simu yako kuangalia YouTube, TikTok zenu hizo na nini na vingine vinakuchekesha unafurahi. Wangapi wanatumia hivyo? Vichochote unachosearch wewe, sijui uonge ni nini kwenye kusoma, kwenye kufanya nini. Nani anaweza kuniambia ile WWW ni nini? Kina Keni nyinyi watu wa IT, ile ni nini ile?
Inaitwa World Wide Web.
World Wide Web. Mtandao mpana wa dunia, sio Tanzania, dunia. Si ndio Kiswahili chake hicho eh? Ile inatumika kwenye nini Keni sana sana? Nafikiri
Pale hivi. Ile walitengeneza kurahisisha dunia kuwa kama kijiji.
Mmesikia neno imetengenezwa kurahisisha. Tutafika point lugha kurahisisha itahamwa, imetengenezwa kuifanya dunia kuwa moja. Sasa Kiswahili tulichopewa ni mtandao mpana wa dunia wenye kuunganisha dunia moja. Sasa let me tell you this. MK naomba niandikie hapo WW watu waelewe. Na haya mambo natamani uelewe. Alafu tusimame tumwambie Baba, nisaidie ninyakuliwe. Bas. Amen kanisa. Jamani, amina watakatifu wa Bwana. Hebu kenifuta hiyo, niandikie WW hapo. Ifuta hiyo, toa hiyo yote niandikie WW. Hiyo naona W Kiebrania. Kiebrania Imetokana na neno wao au vavu. Wao au vavu. W. Tuko pamoja eh? Ni kama sisi nikiandika hivi Y, si tunasema hiyo Y. Kwa kwenye maandishi utaandika Y. Si ndio jamani eh? Si ndio? Nikiandika B, Kiswahili tunaita nini? B. Si ndio jamani? Kwa hiyo nikiandika hii ni herufi gani kwa Kiswahili, wote mtasema B. Maana yake BE. Jamani, si ndio? Sasa Kiebrania W, wenzetu hawatumii neno W. W ni Kiingereza. Mmenielewa wapenzi? Mmenielewa watakatifu wa Bwana? Naomba nisikilizeni kanisa la Bwana. W ni Kiingereza, Kiebrania ambao ndio hiyo lugha imetokea. W ni wao. Andika WAW, koma, andika VAV. Ina maneno mawili tu. Kwa wenzetu ukiandika W moja, wao wanasema hiyo hiyo inasomeka wao. No, W tena nyingine. Hiyo O toa, weka W. Umeelewana eh? Tumeelewana wapenzi eh? Hiyo W moja ni neno la kwa Kiebrania. Sawa, lugha ya Kiebrania angalieni hata kwenye dictionary zote za Kiebrania. Tena wala sio wa kidini, tafuteni hata iliyoandikwa na mvuta bangi, tafuteni haya maneno, mtayaona. Jamani, kwa nini tuandikie mate wino upo? Kanisa, mnanielewa wapenzi? Haleluya, watakatifu wa Bwana. Linasomeka vile. W moja inasomeka hivi, wao au vavu. Sasa wao au W kwenye kodi namba za Kiebrania ni namba 6. Na nielewa watakatifu eh? Kodi namba ya Kiebrania, hilo neno wao au W ni 6. Kanisa, mnanielewa? Watakatifu, mnanielewa? Na haya wala sisemi mimi, angalieni hizo dictionary zenu zimejaa kwenye masimu yenu. Haya, mtu aniambie W ziko 3 pale. Tafsiri yake tutaandikaje? Andika W moja ni 6, zikiwa 3 zinakuwa ngapi? Mesha zinakuwa ngapi? Kanisa, mnanielewa watakatifu wa Bwana? Sasa rudi kwenye Ufunuo, anasemaje? Hebu soma hapo kwenye Ufunuo binti yangu. Ndio haya muelewe, eh? Anasemaje?
Sema, hapa ndipo penye hekima.
Hii inahitajika hekima,
Yeye aliye na akili
Na akili tu, ya kimungu,
na aihesabu hesabu ya mnyama huyo.
Hii inatakiwa ihesabie. Huyu mnyama ataibuka tu, yeye atasema jamani, kuna mtandao wa kidunia wa upana wa kutuunganisha. Huu tumeukodi kwenye WWW. Kwa ukiingia kwenye chochote cha internet lazima upitie hapo kwenye WWW. Are we together kanisa? Yaani chochote unachofanya, hata ukipiga simu yako wenyewe unajua unavyo connect, kwa lazima i connected na internet ndio umpate mtu fulani. Simu tu sasa hivi usipoweka internet ukapiga, minara huko ishaunganishwa na internet fulani. Jamani, are we together? Na code ya internet ndio hiyo WWW. Sasa ndio anasema yeye, anasemaje hapo? Anasema hesabu ya nani ya huyu mnyama ni nini?
Maana ni hesabu ya kibinadamu.
Hii ni hesabu ya kibinadamu wala sio ya kimbingu. Hizi kodi ni za kibinadamu. Hizi ni lugha za binadamu, sio za mbinguni.
Amen.
Anamaliziaje?
Na hesabu yake ni
Na hesabu yake atakapotokea ni nini?
Ni 666.
Tuna WW ngapi? Ukiunganisha kila W 6 6 zinakuwa 6 ngapi? Hapo tena jamani, bado hatuoni. Naomba tusimame kanisa la Bwana. Kwa kodi ya mnyama. Ndio maana Thessaloniki anaandika asema roho ile inayotenda kazi imeshaanza kutenda, lakini yupo azuiaye. Yaani ni kanisa ndio linamstrain huyu mnyama. Alafu nikwambie kitu kingine sasa ambacho sijui kama utaweza kukiamini. Hizi internet tunazotumia sisi wanadamu, kwa taarifa yako sasa, hizi ni 5% tu.
Ndio maana zinaitwa surface web. Sawa, eh? Hii internet dunia nzima tunaotumia ni 5% tu, ila 94 kuna kitu kinaitwa under surface web. Yani hizo ni za chini, hizo ambazo wewe huwezi kuingia, ila wenyewe magwiji wanajua wanavyoingia huko. Tumeelewana jamani, eh? Ila dunia nzima imeunganishwa kwenye 5%, alafu wachache wameingizwa kwenye asilimia nyingi 95, alafu wale 95 wakagawana ka asilimia kadogo mno kamoja, ndio wanaenda chini zaidi, wanajiita dark web. Kwa tuna surface web, tuna deep web, alafu tuna dark web. Maana yake ni Kiswahili chake dark web, mtandao wa gizani huo. Na ni internet tu. Yaani hiyo internet tu unajua, wewe unavoacha hicho kisimu chako, unavoacha kompyuta chako hiki, unaingia tu kwenye internet, wewe unatumia 5% tu basi dunia nzima. Ila kuna watu wanatumia 5%, 90 na ngapi, wanakuona, wanakujua kila unachokifanya, wanakujua tu. Ndio maana hata kucontrol anaweza kukucontrol tu. Ndio maana mnyama lazima aje na chip ili sasa watu wote waingizwe huko waweze kuonekanika. Are we together?
Amen. Amen.